Taarifa zetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa hizi. Mimi ni Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ishara usiku wa leo ni Angel Lois, na tunaanza rasmi. Rais William Ruto amewaonya viongozi wanaosambaza ugomvi na chuki kwa serikali badala ya kuzingatia maendeleo nchini. Katika hotuba yake ya pili kwa siku ya wafanyikazi nchini, Ruto amewarai viongozi kufanyia Wakenya kazi ili kufanikisha malengo ya Kenya Kwanza. Ripota wetu Simba Elijah Charles Kiage anatuarifu zaidi.
Rais aliposimama kuhutubia umati aliwasihi viongozi wakuu serikalini kuwatumikia wananchi.
Hakuna haja ya kudanganya, hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli, because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us.
Rais Ruto pia alichukua fursa hiyo kuwahimiza viongozi wa upinzani kukoma kupinga sera za serikali mara kwa mara na badala yake kusaidia serikali kuboresha huduma kupitia majadiliano.
Let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of the problem.
Huu ukawa wakati mwafaka wa rais kuwakashifu viongozi wa upinzani kutokana na kufanya maandamano nchini, akisisitiza kuwa sera za serikali yake zinawafaa Wakenya kwa jumla.
Kufanyia maandamano njaa, njaa haiwezi kupotea mpaka tuende shambani tuzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuweze kupunguza gharama ya unga na chakula.
Si mara ya kwanza Rais Ruto na viongozi wa upinzani kutofautiana kuhusu namna anavyoongoza serikali. Rais amezidi kuwarushia upinzani cheche za maneno kwa kusambaratisha miradi yake kupitia kesi mahakamani. Upinzani nao umesimama kidete ukisema sharti serikali ipunguze gharama ya maisha. Je, ni upi mwisho wa nipe nikupe hii? Simba Elijah Charles Kiage, Look Up TV.
Ni mtangazaji wetu Simba Elijah Charles Kiage akitufungulia taarifa zetu na siasa za Labor.